Asante sana.
Mimi naitwa Dr. Abdalla Nyangalio, ni mtaalamu wa kushona nguo Tanzania asiyeona, pia ni mkufunzi wa kiwanda darasa cha ushonaji kwa wasioona.
Anakwambia wasalimie mengi. Baada ya tendo hilo, sasa nimkaribishe tena mwenyekiti wa TLB Kigoma ili aseme neno fupi la shukrani, na baada ya hapo tutakuwa na matangazo machache, lakini ndio mgeni rasmi atakuwa anaondoka hivi.
Mwaka jana mwezi wa 4, wakati napokea tuzo ya Mengi Foundation ya kipaji cha pekee, nilipata tuzo na hundi yenye thamani ya shilingi milioni 2. Lakini wakati huo kulikuwa na shati ambalo liliandaliwa special kwa ajili yake Mheshimiwa Reginald Mengi.
Karibu mwenyekiti.
Ilikuwa baada ya kurudi safari ili aje kulichukua, kwa sababu alikuwa anataka kuja kuona darasa la ushonaji na
Haya, karibu.
Asante sana MC.
kupokea lile shati na kuweza kunisaidia kunipa kampani kwa ajili ya wanafunzi ambao niliokuwa nao.
Kigoma oye! TLB safi!
Lakini bahati mbaya alivyokwenda kupata matibabu huko alikokwenda, alimerudi marehemu.
Kwa majina ni Othman Mande, mwenyekiti wa TLB mkoa, na hili ni neno la shukurani.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi shati lake bado ninalo ndani, lakini hata hivyo nimeshafanya mawasiliano na baadhi ya ndugu na waandishi wa habari ambao walikuwa wanafuatilia hilo shati, wanasema wanahitaji kuja kulichukua kwa ajili ya kumbukumbu au kumpa mwanao yoyote au kumpa kaka yake au ndugu yake yoyote ili alitumie iwe kama ukumbusho.
Ndugu mgeni rasmi, kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametubariki sisi sote kuwepo mahali hapa kwa siku hii ya leo. Aidha, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, ningependa kukushukuru wewe mwenyewe kwa maadhimisho haya ya fimbo nyeupe mkoani Kigoma.
Lakini hilo shati mpaka dakika hii bado ninalo. Hilo shati ni la kitenge, lakini lile shati lina asili ya punda milia, ina maana ina alama ya zebra kama vile ni asili ya Tanzania kwa maana ya punda milia.
Ukweli umetuonyesha upendo wa dhati kwetu, hatuna cha kukulipa, ila tunaamini Mungu aliyeke juu.
Mheshimiwa namkumbuka kwa mengi tu kama jina lake lilivyo. Kwanza ni mtu ambaye asiyokata tamaa.
Aidha, ningependa pia kuwashukuru TLB Taifa
Pia alikuwa anapenda kuielimisha jamii, kuto kuona sio sababu, isipokuwa usililie viungo vilivyoondoka, pambana na viungo vilivyobakia.
kwa ushirikiano mzuri wao na serikali na kwa hekima yao kubwa na upendo kwetu sisi kwa kuamua kuyaleta maadhimisho haya kufanyikia mkoani Kigoma.
Kusema ukweli, nimejifunza kitu kutoka kwake. Pamoja na alikuwa amekuwa na viwanda vingi, ana mali nyingi, lakini hakukata tamaa, akawa anaendelea kupambana na kuweza kutaka kuanzisha kiwanda cha magari na cha simu.
Kwa kweli tunawashukuru na Mungu awabariki katika utendaji wao wa kazi uwe uzidi mara mia.
Lengo na madhumuni ni kutaka
Jambo lingine, ningependa kuwashukuru viongozi wote wa halmashauri za Tanzania kwa kuwezesha wadau wasioona na wasindikizaji wao wote kifedha kuweza kuyafikia maadhimisho haya katika mkoa.
kujiendeleza na kuendeleza watu wenye ulemavu, hususan kwa maana wangeanzisha vile viwanda, watu wenye ulemavu wangeajiriwa wengi. Kwa hiyo naamini kupitia yeye nimejifunza mambo mengi, na ndio maana pamoja nimekosa macho sioni, lakini napambana katika hali ya ushonaji na kuweza kuelimisha jamii na kuwafundisha wasiona wengine ili waondokane na hali ya kuombaomba.
Mbarikiwe sana na Mungu awabariki sana katika utendaji wenu wa kazi.
Tanzania bila ombaomba inawezekana.
Okay, shati alikuwa ishalipia au?
Lile shati lile ilikuwa mimi mwenyewe nilishona kwa ajili ya zawadi kwake yeye, lakini yeye alisema mimi nataka nije kulichukua kwako, lakini niweze kukusaidia ili uendeleze hicho kiwanda chako darasa, ili wanafunzi wapate tija zaidi kwa maana ya material na vitu vingine.
Ningependa mgeni rasmi kuwashukuru wadau wageni wote nje na ndani ya Tanzania kwa kujitoa kwa dhati kwetu sisi kwa upendo wa dhati, na hatujawapa rushwa yoyote ili watufanyie, bali ni upendo wao. Iwe sana na Mungu awasaidie, awajalie waendelee kuwa na mioyo hiyo hiyo siku zote.
Bahati nzuri mimi ni balozi wa mfuko wa Mengi Foundation. Kwa hiyo mkurugenzi nilishaongea naye, na bahati nzuri na mke wa marehemu alishatamka kusema mimi nitayafanya yale ambayo alikuwa anayafanya mheshimiwa kwa uwezo wangu, siwezi nikasema nitazidisha au nitafanya pale kadiri ya uwezo wangu.
Mwisho kabisa, ndugu mgeni rasmi, natakia safari njema
Kwa hiyo naamini kabisa na yeye anaweza akaniendeleza na kunisaidia kama alivyokuwa ameahidi mzee mwenyewe kutaka kuniendeleza na kunisaidia.
majukumu mema katika harakati ya kulijenga taifa hili la Tanzania, taifa tukufu linaloongozwa na Jemedari Rais Pombe Joseph Magufuli.
Naamini na hiyo familia itakuwa imefuata hizo nyayo za mheshimiwa.